Bro, mambo vipi? Wewe unafanya biashara hapa?
Eh, nafanya biashara.
Tuongee na bro. Tuongee na bro kabisa. Wanakuita nani bro?
Naitwa Jamal.
Jamal.
Eh, Jamal.
Unafanya biashara gani hapa?
Mimi nafanya biashara na mambo ya duka hivi, nauzauza ya.
Oh, kuna duka. Biashara siku ya kawaida kama mchungaji yuko na sasa hivi tofauti ni gani?
Eh. Bana kutoka atoke hapo bana ametulet down sana. Unajua hakuna biashara yote inaendelea hapa, sora mambo yamekuwa magumu, hakuna wageni, hakuna nini. Sisi tunategemeaga watu wakitoka sehemu za mbalimbali wakikuja huko at least biashara inaweza noga, unaona?
Siku ya kawaida kama mchungaji yuko waga unaingiza kama shilingi ngapi?
Lakini sasa hizi hamna biashara. Huwezi kosa hata sometimes kama meza bwana vile unaweza ng'ang'ana kama unaamka asubuhi, ukiwa mtu wa bidii sana huwezi kosa hata 5,000 faida, 6,000 kitu kama hiyo, unaona?
Siku ya meza ya Bwana. Na sasa hivi tangu asubuhi mpaka sasa hizi.
Bana saizi mambo magumu, saizi mambo tight sana, hata tumechakaa tu bro. Eh, lakini tunakubali tu situation, inabidi tu.
Hizi tuhuma ambazo zimekuwa leveled against mchungaji kwa sababu bado ni allegations. Zina ukweli ama zikoje?
Zaidi ya hiyo sitaongea sana, ambapo mi ile kweli najua sijaonaga. Mi nimekaa naye saizi more than 4 years kutoka Majaoni na sijaiona wala sijaisikiaga issue about pastor, sija amefanya wala nini chochote kibaya kumuhusu ama mauaji. Kwanza unajua watu wengi waliongea sana mambo ya sijui Shakahola na Shakahola si hapa, ni mahali pa 400 kutoka hapa hadi Shakahola. Lakini katika mitandao kuna watu wengi walikuja kaongea mambo mengi sana kwa pasta, vitu za uongo zenye hata hatujui. Hiyo Milele Mochari hata mimi mwenyewe nimeishi hapa sana, lakini sijaijua iko wapi, unaona? Yeah, na hizo mambo ya sijui mauaji kama na watu hiyo mimi sijaiona na sijui anaua wapi.
Milele Mochwari wanasema wanakuja wana collect bodies kutoka huku.
Wana collect wapi? Wali collect wapi? Mbona hiyo siku hiyo body mbona hawezi complain na hiyo body yenye wali collect? Hiyo body wali collect, mbona hawezi complain na hiyo body? Saa hizi wanasema wana collect body, wana collecting body wapi? Hizo body zina collecting wapi? Wakuja waseme tumepata body hii na hii na hii, wanashtaki wakisimama na body fulani, wanasema hii body imetoka kwa Ezekiel. Ni gani hiyo body? You know, when you talk something, you have to talk something yenye inaonyesha hii kitu ndio umeiba, umepatikana na hii simu umeiba, simu umeiba. Hiyo simu yenyewe umepatikana wewe ni mwizi. Lakini hujapatikana na simu wanakuambia wewe umeiba. Wewe ni mwizi. Inaingia kwa akili kweli? So hawa watu wanao, mimi nashangaa hata mtu anaye kesi na pastor ni mtu mgani una ako na ushahidi mgani huyo? Anasema sijui anaua watu anafanya nini. Sisi tunakaa hapa na pastor na amani kutoka Majaoni, sijajionea jambo lolote. Kama ni mambo ya wizi sijaiona katika maisha yangu. Kama ni mambo ya angalia paka anaandikiwa mambo ya rapist ni nini, mambo ya uongo. Mitandao bana, amekuja amesambaza vitu zenye hazifai, vitu za uongo.
Nasema analazimisha watoto kufunga huko ndani.
So ona, hakuna, sisi hatufungi. Mimi mwenyewe saizi unaniona hivi nimeokoka, lakini kufunga kwangu ni ngumu. Mimi kufunga ni mtu hiari ya mtu na si lazima zaidi ya siku mbili. Unaweza funga kutoka asubuhi mpaka jioni na si lazima tena, hata si ati lazima mtu afunge.
Ukafungua.
Mimi mwenyewe hata sijaifunga na mimi nimeokoka na nashiriki hapa miaka tena na sijaifunga hata siku moja, nimeokoka kabisa. Huku kwetu hakuna mambo ya kulazimisha kufunga. Hiyo ukisikia stori kama hizo ni watu wanamharibia pasta majina.
Toa maoni yako, ungetaka nini kifanyike kwa mchungaji?
Mimi ingekuwa poa waache wivu. Hii wivu unajua ni kwa sababu pasta ameinuka sana. Angalia vile mijengo amejenga hivi ni nini, ako na kanisa kubwa. Makanisa wenzake waache wivu. Na nitawaambia makanisa kitu moja. Wakati mnasikia mchungaji wa Mungu anaongelewa vibaya Pastor Ezekiel, mjue pia chuma chenyu kiko motoni, wale mnampiga vita. Kama ni wachungaji wenzako wanampiga vita, chuma chao kiko motoni. Unaona? Ambapo huu Pastor Ezekiel anahubiri Injili na ni Yesu Kristo anahubiriwa. Na kama wakati anahubiri Injili hivi, kama kuna yeyote anaingilia kati, aseme tu kwamba anamkana Yesu, lakini si kwamba kumkana mtumishi wa Mungu. Unaona, kama kuna mtu yote anaongelea vibaya pasta wa Mungu, anakosea, ambapo pia zile makanisa zote zinasimamiwa na mapasta. Na hii siri mnasema sijui pasta anafanya nini, na sisi wenyewe hatujaiona, kwani anafanyaga sehemu gani? Mimi naambia serikali, yani kwa huruma tu, kwa uzuri, sisi ni Wakenya, pasta aachiliwe, lakini wakati watampata na allegation nyingine wa complain with an exhibit. Unaona? Wakuwe na kitu ya kusimamia, waseme kwamba amekosa hapa na hapa na hapa, lakini si unajua unastakiwa pale na hata hakuna mwili yote imetoka hapa yenye tunaiona kwamba ati mwili imetoka hapa, wana complain na hii mwili. Complain is something that iko hapo.
Tuangalie ukweli kabisa katika serikali.
Basi hao ni maoni.
Na tunaomba pasta aweze kuondolewa ndani, manake saa hizi kuna watu wanateseka. Unajua pasta ni mtu yani Mungu amezaliwa ndani ya Yesu Kristo amezaliwa ndani yake. Ukiangalia kama mkutano ule ulikuwa Kasarani, watu walijaa zaidi kupita kiasi. Ukiangalia Bombolulu walijaa zaidi kupita kiasi. Kisumu watu walijaa zaidi kupita kiasi, na wanapona kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanapona zaidi Kenya ni kupitia jina la Yesu Kristo na imani ulio nayo.
Naam. Naam. Naam.
Maanake ukikuja pale unataka uponyaji, utapokea uponyaji.
Naam.
Unaona?
Naam.
Watu wanapona. So kama kuna mwingine anasikia kinyongo kwamba pasta anaponya anafanya nini, aombe nyota ya pasta. Si kwamba apate nyota ile tuko nayo.
Apate nyota.
Si wenyewe tulikuwa maskini, sasa tuko na mabiashara. Ni nyota. Hatukuwa tunajielewa, sasa tunajielewa.
Umeinuka bro.
Ni Yesu.
Ni mchungaji.
Si Yesu.
Yesu kupitia mchungaji.
Yesu. Yesu kupitia mchungaji. Maanake si hatukujua kama atabadilika hata siku moja, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo tulibadilika.
Kwani ulikuwaje bro?
Jamani, wakati tunatuona hivi, sio sisi ni vijana, tumefanya dhambi nyingi kupita kiasi. Unaona? Ukiniangalia tu kwanza kwa mwili, sijui tattoo ni nini, mimi sikuwa msafi. Wakati naokoka sikuwa msafi, lakini saa hizi kwa sababu namjua Yesu.
Naona uko na wino. Naona uko na wino.
Ni hivyo, lazima asojue maisha ya dunia. Sisi ni wale watu tulikuwa tumekosea mambo mengi.
Tuwekee microphone hapo.
Unaona, tulikuwa tumekosea mambo mengi, lakini wakati tulimjua Yesu Kristo tulisema dhambi, hakuna dhambi sio sameka mbele ya Mungu. Unaona, ndio maana tukanyenyekea kwa Yesu. Saa hizi tunafanya mambo yetu masafi tukimwogopa Mungu. Nikifanya jambo namuogopa Yesu, unaona?
Na biashara zimefunguka.
Na ni kupitia hii madhabahu ya New Life. Na niliokoka saa hizi miaka 4, sijaiona shida yote.
Naam.
Tulikuwa watenda dhambi, hakuna mtu alikuwa msafi.
Naam.
Mimi mwenyewe wakati unaniona hivi sikuwa ati msafi vile. Sikuwa msafi. Tumetenda mambo mengi mabaya, hata malaya tulikuwa tunanunua, tunafanya nini, dhambi kama hizo, unaona?
Naam. Naam. Lakini Mungu,
Lakini Mungu wakati aliingia ndani yetu tukaacha mambo kama hayo, unaona?
tumeshukuru sana bro kwa kuongea na sisi. Mama,
Lakini zaidi ya hiyo, pastor atoke.
Pastor atoke.
Pastor atoke. Kama kuna kesi yote wakuje watuulize sisi, maanake sisi ndio washirika, sisi ndio tunamjua zaidi.
Zaidi ya hiyo, pastor atoke.
Wakuje huku watuulize nini inaendelea.
Basi.
Si hatuna ubaya, lakini pastor atoke tu. Shida yetu, haja ya moyo wetu ni kwamba pastor atoke.
Yeah, sawa sawa, hilo jambo liko mahakamani na tunaamini haki itatendeka. Mama, heshima yako.
Yes.
Wanakuita nani mama?
Mimi nitaongea kweli.
Ongea tu na sisi. Wanakuita nani mama?
Naitwa Mama Maina.
Mama Maina. Wewe ni mfanyabiashara wa hapa.
Ndio.
Naona uko na kioski hapa.
Ndio.
Biashara ikoje siku ya leo?
Sasa biashara iko chini.
Tofauti na zile siku zingine.
Iko chini kabisa tangu washike pasta. Manake wale watu kuja hapa kutoka nje ndio huwa wanunuzi wetu.
Ndio wanunuzi wenu hapa. Kwa hivyo sasa hivi mmeathirika kabisa.
Umeathirika.
Siku ya kawaida ungekuwa sasa hivi umefurusha, umefikia hesabu gani siku ya kawaida? Na sasa hivi tangu asubuhi.
Saa hii tangu asubuhi hata hakuna mauzo kubwa, lakini wakati kanisa ziko mauzo huwa ni mengi.
Meza ya Bwana ikiendelea hapo.
Meza ya Bwana ikiendelea.
Maoni yako ni gani?
Hii ningeomba tu wamwachilie, na kama kuna allegation ambazo wako nazo walete exhibit. Maanake sisi sasa tunaelekea mwaka tangu tuje hapa. Hayo maneno yanaongewa sisi hatuyajui. Sisi ndio wenye tuko ndani. Unajua ndani ya nyumba mwenye ujua ni mwenye ako ndani ya nyumba, sio mwenye ako nje.
Mwenye mkazi.
Sisi tunaweza sema ni wakaaji na tunajua. Kama ni kazi kule, mafundi walikuwa wengi sana. Sasa mafundi hawafanyi kazi. Yaani bodaboda pia hazina kazi. Sisi pia tunalia wenye hizi vibanda. Huku kulikuwa msituni, pasta akaja akaanza kuinua. Isipokuwa ni huu pasta, hatungekuja huku.
Hakuna kulikuwa msituni.
Manake kulikuwa msitu, si ndio? Hatungekuja biashara huku. Kwa hivyo serikali pia iangalie ni watu wagani wanaathirika, ambapo pasta akiwa pale ndani ni watu wangapi pia wanaathirika, wa bodaboda, wenye vibanda, mafundi wenye wametoka mbalimbali wamekuja kazi huku. Tunaona tunaathirika kusema ukweli.
Naam.
Haki itendeke, haki itendekee pasta.
Haki itendeke. Mtazamaji wa FocusBar TV, mimi sikutaka nikae kwa nyumba yangu alafu nijifanye naongelea watu. Ndio maana nilitaka nikuje kwa ground tuongee na watu athari ambazo watu wanapitia tangia tuhuma hizi zimefanyika na tangia mchungaji ameshikiliwa ndani. Tunashukuru sana kwa maoni yako mama. Shukran. Mambo vipi bwana?
Poa mazee.
Wanakuita nani?
My name is Osinde Patrick Mwalimu.
Osunde Patrick Mwalimu.
Osinde.
Osinde. Naam. Maoni yako ni gani kuanzia tofauti ambao umeona kutoka sasa before and after? Umekaa hapo kwa muda gani?
Hapa na mwaka moja sasa hii.
Mwaka mmoja. Kwa hivyo Pastor Ezekiel akiingia hapo huko hapo.
Pastor Ezekiel mwanzo ilikuwa naye majaoni kabisa chanzo. Yeye kuja huku Pia tukamfuata kwa upande wa ujenzi, shaelewa.
Oh, wewe ni fundi.
Mimi ni fundi.
Umekuwa ukijenga hapo ndani.
Alikuwa akijenga hapo shuleni hapo.
Biashara ama shughuli saizi, kazi zimekuwaje tangu juzi ameshikwa, amefungiwa ndani, kanisa yake pia huduma zimefungwa. Kumekuwaje kwaje? Biashara zimekuwaje kwaje huko?
Hii area kulikuwa na maendeleo makubwa sana. Hata watu hapa ilikuwa hawana njaa. Sasa hii watu wako na njaa mbaya sana.
Ili eneo.
Hii eneo unaona hii kuna njaa mbaya sana, njaa, njaa, njaa. Ambaye hata ukiangalia wale ambao walikuwa wanajenga huku ndani, mmoja wao ni mimi. Tuandika chakula kwa kibanda ndo kula deni. Mpaka pastor rudi atuachilie kanisa endelee na pia akaunti yake ifunguliwe. Wale sisi ambao tunafanya kazi huku ndani wa shule, ili pia tukiingia kibarua pia antulipa sisi, akilipa sisi pia tunasikia nzuri. Manake yes, account imefungwa.
Akaunti zake zimefungwa.
Zimefungwa zote, ambaye hata haina msaada sasa hivi. Umeona? Kama ikwepo yeye yuko na anaendelea na kanisa yake kama kawaida. Sisi pia tulikuwa tunasikia mzuri, tulikuwa tunafurahi, tunasherehekea.
Hizi tuhuma ambazo ziko zinakuwa leveled against him, bado ni tuhuma, ni allegations. Wewe kwa mtazamo wako, now that umefanya kazi hapo ndani, umejuana na yeye, unafikiri ziko na ukweli wowote?
Upande pastor. Pastor, mimi najua na yeye kupande ya maombi, namjua kupande ya maombi, venye anaombea watu, watu wanapona.
Watu wanapona.
Hata mimi ameniponya mguu, ulikuwa mguu umefura kama fenesi yani size hii. Shaelewa. Sasa imepona sasa hii. Lakini pastor ndiye amtolea hao ugonjwa hii umeona yeye. Sasa natembea maana yake kwa hospitali nyingi sana. Hakuna matibabu, dawa, mara Septrin, mara sijui nini, mara sijui kuna ukimwi sijui nini. Lakini pia niliombea na meza Bwana na ile living water na kitambara, amenisaidia sasa hata sina ukimwi. Shaelewa. Mguu pia amerudi, niko sawa. Shaelewa. Karatasi daktari amethibitisha iko sawa. Ukimwi ambaye alikuwa na meza dozi yani nyingi sana.
Oh, mwanzoni ulikuwa na ukimwi?
Mimi nilikuwa na ukimwi mwanzoni. Sasa ile maombi ya pale Majaoni. Mazee amenisaidia sana. Amenisaidia sana, niko sawa kabisa.
Ulikuwa ulishaenda kupima ukawa umetokea na ukimwi mara ya kwanza, alafu baadaye ukaombewa, ukimwi yote imepona.
Hata si sasa hii baada ya kuombewa nilipatikana sasa niko sawa, sina ukimwi. Tena nikaenda kupima tena mara tatu, kanaambiwa huna kitu. Negative, negative, negative.
Maoni yako, ombi lako moja kwa
Kwa
serikali na kila kitu.
serikali ilikuwa naomba aachilie pasta kwa imani. Sisi wakaja hapa, pasta hana ubaya yote. Hakuna makaburi, hakuna mambo si ya Mackenzie huko si nini, Mackenzie mwenyewe huko. Pasta ni pasta ambaye anaomba Mungu kwa kufunga kwake. Anafunga, anaongea na Mungu. Anaweza hata funga siku 7 anaongea na Mungu.
Anaongea Mungu.
Na akifungua, anafungua na chai ya rangi ambayo hata haina sukari na chapati moja. Huyu pasta unaoona huyu hana chochote kabisa, hana dhambi yote.
Bro, tumeshukuru.
Unaelewa?
Tumeshukuru sana kuongea na sisi. Wanakuita nani bro?
Ishmael.
Ishmael.
Eh.
Wewe unafanya biashara huko?
Ah, mimi sina biashara, mimi huwa nafanya kazi huku ndani.
Unafanya biashara pale ndani? I mean kazi.
Kazi, kazi, eh.
Kazi gani unafanya hapo ndani?
Hapo niko na deal mambo na form work.
Oh?
Form work.
Homework.
Mm.
Oh, umeajiriwa na Pastor Ezekiel.
Eh.
Oh, okay. Tangu juzi mchungaji amefungiwa na huduma yake kidogo imefungwa hapo kwa muda.
Mm. Basi kuna tofauti na tena kuna tofauti sana.
Utofauti ukoje?
Maanake kule tumezoea tunapiga overtime, kazi usiku, lakini sasa kazi usiku hakuna.
Hapo ndani. Hapo ndani sasa muoga kawaida uoga mpiga hata night shift mpya mnachapa.
Ikifika saa 7 tunafunga kazi.
Mnafunga kazi.
Sasa unapata umejazwa double day.
Oh, una mauti OT zimeingia hapo.
Hapo unapata OT imeingia pesa fresh, lakini saa hii sasa hata wiki imeisha watu wamepata mshahara wenye sio.
Na pesa imekuja kidogo wenye.
Tumezoea kutoka nyuma unapata 12,000, 14,000, 10,000 kwa wiki. Sasa saa hii ile last week sasa unapata umepiga mchana peke yake, pesa imekuja kidogo, umepata siku 6 sasa unapata 6,000 tu peke yake.
Pesa inakuwa ndogo.
Watu wamezoea kufanya madapo ma overtime.
Maoni yako ni gani?
Maoni yangu yani yule jamaa arudi. Yule jamaa akirudi mambo fresh.
Mambo yataenda vizuri. Tumeshukuru sana kuongea na umesema tu nani bro?
Ishmael.
Ishmael.
Eh.
Ah, sawa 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 sawa.
Ah, fresh.
Shukran bro.
Ah, poa, inakuwaje?
Pamoja.